Hello. Leo tunaendelea katika kipindi chetu ambacho tulikuwa tumekianza, kipindi cha hamasa. Nataka niwakumbushe ndugu zangu, vijana wenzangu na marika mbalimbali kwamba kabla haujaanza kutafuta maisha ya aina yoyote, kwanza jiwekee malengo. Kabla hujaanza kufanya kitu cha aina yoyote, jiwekee malengo. Malengo ndiyo msingi pekee ambao unaweza kukufanya wewe kujua unatoka wapi na unaelekea wapi. Ukiona unafanya kazi hauna malengo na ile kazi, ni kana kwamba umepotea, kwa sababu utafanya kazi ambayo haujui kama ina faida ama ina hasara. Kwa sababu gani hauwezi kulitambua hilo? Kwa sababu haujajua kwamba kazi hii nitaifanya kwa muda gani na kwa muda gani itaniingizia kipato kiasi gani ama itanipa hasara kwa kiasi gani. Jambo lolote ili ufanikiwe ni lazima uliwekee malengo. Lazima uandae malengo kwamba baada ya muda fulani natarajia kuona kitu fulani katika maisha yangu. Baada ya muda fulani nategemea nione kitu katika biashara yangu. Baada ya muda fulani nategemea nione kitu katika shamba langu. Baada ya muda fulani nategemea nione kitu katika kile chochote ambacho utakuwa umekiweza kukiwekeza kwa wakati huo ambao umeamua malengo yako sasa kuanza rasmi. Mtu yoyote anafanikiwa pale anapokuwa ameamua kuweka malengo madhubuti juu ya maisha yake. Ukiona mtu anafanya kitu anafanikiwa, jua anakifanya kwa sababu ana malengo. Ukiona mtu anafanya kitu na hafanikiwi, jua anakifanya na hana malengo. Yoyote aliyojitengenezea malengo lazima afanikiwe kwa sababu anafanya kitu kwa muda. Maana unapokuwa na malengo ina maana umeandaa muda. Ule muda unajua kabisa ndani ya miaka miwili, ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi 6 natakiwa niwe nimefanya kitu 1, 2, 3. Ukiona ndani ya huo muda uliouandaa haujafanya, lazima urudi uangalie kwenye malengo yako, ni wapi nimekwama, ni wapi nimefeli, ni tatizo lililosababisha mimi kufeli ni nini? Utalifahamu kwa sababu ulikuwa una malengo. Kwa hiyo tengeneza malengo madhubuti, tengeneza malengo ambayo yatakufikisha pale unapohitaji. Usifanye kitu ili watu wakuone unafanya. Fanya kitu kwa sababu kipo ndani ya malengo yako. Malengo ndiyo msingi wa maisha. Malengo ndio mwongozo wa kitu chochote unachotaka kukifanya. Ikiwa ni biashara, ikiwa ni masomo, ikiwa ni nini ambacho unajua kabisa hichi naenda kukitegemea katika maisha yangu. Kipe malengo madhubuti, kitakusaidia sana. Ukiona mtu anafanya kitu hana malengo nacho, ni sawasawa na mtu anaanza safari ambapo hajui anakoelekea. Lakini unapoanza malengo, unapoanza kutumia malengo, unajua kabisa ninatoka Dar es Salaam naelekea Kilimanjaro, natoka Kilimanjaro naelekea Zanzibar, natoka Zanzibar naelekea wapi? Unafahamu direction nzima ya pale ninapoelekea. Lakini ukiwa hauna malengo, inamaanisha kwamba maisha yako umeyarahisisha na kuwa mafupi kabisa, kwa sababu haujui unafanya kwa nini, haujui unafanya kwa malengo gani. Lakini ukiwa na malengo, unafahamu kabisa ninapotoka hapa ninaenda pale, ninapoanza biashara na 10,000, kesho nitakuwa na 15,000. Lazima malengo yafanikiwe na lazima malengo yatiki. Lakini unapokuwa huna malengo, ukifeli usimlaumu mtu kwa sababu ulikuwa hauna malengo. Yoyote mwenye malengo lazima afanikiwe.